Nipe dakika 20 ndo nipigie. Hivi kusanye tupa hapo kwenye dustbin.
Aha. Vyote.
Hichi ni kipimo cha ngapi unapima?
Cha pili.
Cha pili. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Nafikiri group O.
Huna hakika.
Lakini maanake nilipimaga siku nyingi niko mtoto, yani nina alafu lakini iko akilini mwangu ni group O. Muda mrefu sana nilipima, miaka mingi.
Miaka mingi ulipima.
Kwa hiyo tena nafikiri niko sijui ni mdogo, ndio nikaambiwa group lako O.
Lakini sijawahi kufuatilia kama ni kweli. Mwenyewe juzi nilikuwa najiuliza kwa nini sijawahi kupima grupu nijue ni vile nilivyokuwa naambiwa ni la ukweli au la uongo.
Hujathibitisha.
Sijawahi kuthibitisha.
Dozi ni muda gani unatumia?
Natumia asubuhi. Asubuhi kwanza naamka saa 12 nakunywa maji lita nzima.
Mm. Mm.
Halafu nakunywa ile chamiti nachemsha saa 1 kamili.
Mm. Mm.
Halafu saa 2 kamili nakunywa hiyo.
Mm.
Halafu saa 3 nakunywa ile ingine.
Mm.
Hayo.
Mm.
Na saa 9 mchana nakunywa ile.
Mm.
Na saa 2 kamili usiku nakunywa hiyo tena na saa 3.
Mm. Mm. Okay. Swali langu lilikuwa nasema tokea uanze kunywa dawa mpaka leo ni siku ngapi?
Aha, ni muda gani?
Mm.
Okay. Ngoja, ninakunywa dawa ilikuwa sema nilikuwa nimeandika hapa. Ni tarehe 7 mwezi wa 9.
Tarehe 7 mwezi wa 9 hadi leo
Mwezi wa 9, yes. Leo ni tarehe 20. Leo tarehe 30, tarehe 20, leo tarehe 22 Oktoba.
22. Mm. Jumla ya siku ngapi?
Ni mwezi umefika na siku ngapi?
Mm.
Tarehe 7 mwezi wa 10, na maana ni mwezi mmoja.
Mm.
Saba. Ni mwezi na wiki.
Wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, wiki ngapi?
Wiki mbili. Mwezi na wiki mbili.
Wiki mbili. Kwa umepima mara mbili.
Yes, mara mbili.
Mm-hmm. Taswira yako, yani unaona nini mbele ya macho yako kutokana na safari ya mwezi mmoja na wiki mbili?
Oh. Sema ni huko nyuma nilikuwa yaani nilivyoanza ile kwenye hiyo tarehe huo mwezi wa 9 nilikuwa najiona vizuri. Sasa imekuja kwenye baada ya mwezi, wiki ya pili ya mwezi wa 10 huu nilipata malaria. Malaria afu nikawa na kikohozi, mafua. Sasa vile
Swali langu ni hivi, una mawazo gani dada? Swali langu ni hivi, tathmini na taswira ya mwezi mmoja na wiki mbili ukilinganisha na huko nyuma, kitu gani unaona mbele ya macho yako?
Swali kidogo litakuwa sijui niseme gumu, kwa sababu sasa hivi niko katika niseme labda ninaumwa, ndio maana siwezi kusema sasa ni mzima.
Au labda niulize hivi, kabla hujala dawa zetu huko nyuma, ni changamoto gani ulikuwa nazo?
Yeah. Aha. Aha. Mimi sana sana changamoto nilikuwa napitia ni nani? Ni maumivu ya miguu.
Maumivu ya miguu.
Maumivu ya miguu
ARV unatumia?
ninatumia, lakini sasa hivi nimeacha. Toka nimeanza kutumia hizi nimeshaziacha.
Mm-hmm. Okay. Kwa nini unaacha?
Niliambia ni vizuri kwamba nikitumia niende na kitu kimoja ili nipate majibu ambayo yatakuwa ni sahihi.
Una hakika? ARV umekula miaka mingapi?
Toka 2013.
Hadi leo miaka mingapi?
2013, miaka 10.
Miaka 10.
Yeah. Miaka 10.
Nakuuliza tena swali la mwisho, safari ya miaka 10 na safari ya mwezi mmoja na wiki mbili, kitu gani unaona? Ukifanya tathmini wewe kama mtu mzima umekaa nyumbani, ukifanya tathmini yako.
Okay. Bado sijapata nani jibu kamili kwa sababu Jibu kamili bado sija, kwa sababu nini unajua dokta, mimi namshukuru Mungu sikuwa na changamoto kubwa sana kwa kweli. Sikuwahi kupitia changamoto kubwa.
Mimi nafikiri unielewi, bora nikuache.
Dokta, bado sija.
Haya bwana, mimi na mambo mawili tu.
Ndio, ndio.
Jambo la kwanza ambalo ningekushauri,
Ehe. Ndio, ndio.
jambo la kwanza,
Ndio.
tumetumia dozi moja,
Ndio, ndio.
kwa mujibu wa kipimo hichi ni negative.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo ushauri wangu ungepumzika miezi 3 pasipokuwa na mahusiano na mtu yeyote.
Mm. Mhm. Yeyote.
Hiyo ndio ushauri wangu. Lakini ushauri wangu wa pili, utumie dawa sasa dozi ya pili mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa miezi 3.
Mhm. Ehe. Okay.
Sasa tutapima
Eh.
mwezi unaofuata, yani mwezi wa 3.
Oh.
Ukiwa negative, mimi mkataba wangu umeisha.
Mm. Inshallah.
Haya, piga.
Inshallah.